Baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuonekana akiposti vitu tofauti tofauti kwenye peji yake ya Instagram na ikionyesha wazi kwamba huenda kuna tatizo baina yake yeye na Diamond Platnumz. Kila mmoja amekuwa akitoa comment. Tumemwona Esma, Juma Lokole, wote hao wamezungumza kile ambacho wanahisi kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Wawili hao ambao wamekuwa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu sana na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja walau ambaye ameacha chata sasa kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Na kiukweli Simba Diamond Platnumz alikuwa kimya sana, hajazungumza chochote kuhusiana na Tanasha Donna kuondoka kwake kwenda Kenya. Zile caption zote ambazo Tanasha Donna ameweza kuziposti kwenye page yake ya Instagram zilikuwa hazina maana sana, kwa sababu mtu mzima, yani baba mzazi wa mtoto wa Tanasha Donna Diamond Platnumz, alikuwa hajazungumza chochote, na watu wengi walikuwa na shauku sana ya kutamani angalau kusikia chochote kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini taizi ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema kabisa aliweza kuposti moja kati ya caption ndefu ambayo watu walizania labda amempostia Tanasha Donna Oketch, na ilileta gumzo sana na watu wakazungumza, mbona hatujaona hapa tagi Tanasha Donna Oketch? So watu wakaanza kuconnect dot na kuhisi ni wazi kabisa kwamba Mondi na yeye ameamua kuachana na Tanasha Donna. Lakini Diamond Platnumz hajaishia hapo, ameamua kuonyesha kwamba kuna tamko rasmi ambalo ataenda kulitamka, na hili tamko watu wengi sana wanahisi ni kuhusu mahusiano yake pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ifahamike tu kwamba kuna moja kati ya nyimbo ambayo wameachia wanawake wakisifia jinsi ambavyo saizi wanawake wamekuwa ni wanajiita superwoman, nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuposti kipande cha nyimbo hiyo, alafu then akawa ameandika caption ndefu sana kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuimbwa kwenye nyimbo hiyo, akikaleta gumzo kama nilivyokuambia, na watu wakatamani kufahamu kwa undani zaidi kwa nini jamaa ameamua kuandika hivi, kwa nini ameamua kuandika kama na fulani hivi kuhusiana na wanawake. Lakini kiukweli alikuwa hajagusa kabisa kwenye engo ambayo wengi walitamani. Sasa baada ya mambo yote hayo kuweza kutokea kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz ambayo leo imechangamka sana, ameposti vitu vingi sana toka asubuhi. Ameposti vitu ambavyo kiukweli lazima tu ataikuza na inazidi kukua. Alipoposti hiyo nyimbo ambayo ni ya wanawake inaitwa Superwoman, wimbo huu ukawe faraja na ukawape nguvu na kuwatia moyo wanawake wote ambao pengine walikata tamaa na kuamini pengine kamwe hawatoweza. Wimbo huu pia ukafute unyanyasaji wa kijinsia na kubadilisha mtazamo kwenye jamii, na wote tuamini kuwa wanawake wanaweza. Nyimbo hii ikawe ni fahari ya wanawake, anayeamini anaweza. Akaendelea na kusema kwamba anayeamini kuwa yeye ni mwanamke shujaa, tafadhali kama wewe ni superwoman, andika I'm a superwoman. Kwa wanaume naomba mnitagie hapo duniani, naomba mnitagie hapo chini nani ni superwoman wako. Sasa labda watu walifikiri kwamba Diamond Platnumz anaweza kamtagi Tanasha Donna kama superwoman, unajua zile, kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao ametumia naye muda mrefu sana na wameweza kufanikiwa kupata mtoto, kila mmoja anafahamu. So Diamond Platnumz aliweza kuwaacha watu njia panda na comment zikawa ni nyingi sana ambazo zinauliza pia kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kuzungumziwa kwenye social media kuhusiana na Tanasha Donna kuweza kuondoka na kurudi zake Kenya. Na sababu kubwa ya kuondoka inaonekana ni ugomvi ambao unaonekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamekwaruzana, ingawa Diamond Platnumz hajazungumza chochote. Sasa baada ya posti hiyo akaposti posti nyingi sana ambazo zinaonyesha watu wakicheza nyimbo yake ya Jeje, so akapromote tena nyimbo yake ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. Baada ya hapo akawa ameposti sasa posti ambayo imewaweka watu wengi attention na kusubiri kile ambacho kitakuja kutokea. Akaandika posti yake ni cover fulani hivi imetengenezwa, akasema kwamba cover inasema kila mtu ana story yake.
Alafu then akaandika unataka kujua ya kwangu? Hilo ni swali ambalo ameuliza. Akuishia hapo, akasema kesho panapo majaliwa nitakuwa nazungumza na ndugu zangu waandishi wa habari asubuhi. Ebana, ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amesimamisha masikio anayesubiri kwa hamu kesho, na wengi wanafikiri na kutamani kusikia tamko ambalo ataenda kulitoa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya, ambayo yamekuwa ni mahusiano yakifuatiliwa sana kwa sasa, yamezungumzwa sana na hakuna uthibitisho. Je, tutegemee nini? Mimi nataka kufahamu kutoka atatuambia nini kuhusiana na tamko lake ambalo ataenda kulisema kesho, na atatuambia nini kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Tanasha Donna. Kuna watu wanahisi labda anataka kutoa nyimbo au ni kiki tu ambazo tumezoea kuziona kwenye mitandao ya kijamii. Hatufikirii sana kuhusiana na kiki kwa sababu hii issue imekuwa serious sana, na tulimsikia Esma amezungumza alivyochezea unfollow kwenye ukurasa wa Instagram, na unajua kitu kikiwa serious zaidi unaweza kuona ni jinsi gani karibia familia ya Diamond Platnumz na Wasafi asilimia kubwa sana wameweza kuchezea unfollow kutoka kwa Tanasha Donna, akiwepo Uncle Shamte, akiwepo Mama Diamond Platnumz, Diamond Platnumz mwenyewe, Esma Mbosso pia naye ameweza kuchezea unfollow. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja ana shauku na kufahamu ili tamko na hii press ambayo anaitisha Diamond Platnumz itahusiana na nini. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu utapata more info ambazo zitaendelea kutokea, lakini dondosha comment yako hapo chini uniambie ni kitu gani ambacho unahisi Simba Diamond Platnumz atakizungumza, na kikubwa ni kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. My name is Jess and always Bongo Touch is my family. Mwanangu eti na dakika 6.